Licha ya jukumu ulilotwikwa la kuwa mama wa mkombozi, ulipitia machungu na mateso katika maisha yako, ukisimama na mwanao kila kuchao ili akupate kuyatimiza mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Sisi tu watoto wako tulikabidhiwa kwako na mwanao Yesu Kristo alipokuwa amening'inia juu ya mti wa msalaba akiwa kwenye mateso makali. Zidi kutuombea na zidi kuandamana na kila mmoja wetu, na hasa jinsi ulivyotembelea nyumba ya Zakaria na ukabadilisha maisha ya familia ile ulipowapelekea Yesu kwa njia ya kipekee, hivi kwamba hata kitoto kichanga ambacho kilikuwa kwenye tumbo la Elizabeti kikaruka kwa furaha, dhihirisho kwamba kilikutambua uliye Mwokozi na wewe uliye sanduku la agano. Zidi kututembelea mama yetu, zidi kutuombea tuweze kutoa kiburi katika maisha yetu, na zaidi ya yote tusikie na tutambue Yesu huyo unayeendelea kumtambulisha unapowahimiza Wakristo popote duniani ambapo umejionyesha na kujidhihirisha kama Mama Imakulata, ukituhimiza tuachane na dhambi na kila wakati tupate kuwa wasikivu na watendaji kwa jinsi tunavyoshauriwa na Injili Takatifu. Usituache tupotee na usichoke kututembelea na kutuhimiza na kuturudisha katika njia yake Mwenyezi. Na tunaponyenyekea alasiri hii ya leo ama adhuhuri ya leo, omba utubariki. Tumesimamisha shughuli zetu ili tukutane na Yesu ana kwa ana katika sakramenti kubwa hii, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Yesu, tusaidie kwa macho ya kiroho tukuone, tukuhisi katika maisha yetu, na zaidi ya yote tuendelee kukupa nafasi iliyo yako ndani yetu, ili tuweze kuwa wewe katika yote tunayoyanena na tunayoyatenda, ili tupate kushuhudia katika matendo yetu. Na unapotubariki, wabariki Wakristo wote wa parokia, bariki marafiki zetu ambao wanajiunga pamoja nasi mara kwa mara, na Wakristo wote ambao tunapoadhimisha mwaka huu wa matumaini, tujaze na matumaini ya kweli, ili tunapopitia lile lango la matumaini, kila wakati tutazamie wewe unayetuhimiza tusikate tamaa hata tunapopitia machungu, majaribu na mateso ya kila aina, kwani mambo hayo yote hayana neno la mwisho kuhusu maisha yetu, bali wewe tu uliye na neno la mwisho dhidi ya kila mmoja wetu. Wote waliotuuliza tuwakumbuke katika sala zetu tunawaleta kwako. Wote tuliowaahidi kuwakumbuka katika sala zetu pia tunawaleta kwako. Tazama changamoto za kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu, tujalie shupavu na ujasiri kukabiliana na changamoto hizo, ili tuzidi kuinuliwa, kutukuzwa na kuhimidiwa kupitia maneno na matendo yetu. Hatuwezi kuwasahau na wagonjwa wetu ambao Na kusononeka katika maisha yao kwa sababu ya kusumbuliwa na miili yao. Yesu, wengi waliokulilia ulisikiliza kilio chao, uliimarisha imani yao. Wale ambao walikuwa na imani hafifu wakaweza kusimama imara kwa kusihi wazidishie imani mahali ambapo wamepungukiwa. Tuzidishie imani mahali ambapo wamepungukiwa. Tuyachague yaliyo mema na yanayotupatanisha nawe. Na unapoponya wagonjwa hao wa kimwili, hata sisi tuko hapa wagonjwa wa kiroho, na ndipo tunajipata tukiwa vipofu na tunashindwa kuwaongoza wengine kwa njia inayofaa na njia ya kukutukuza wewe. Ondosha upofu wetu wa kiroho ili tupate kuona na tuweze kuongoza wengine ambao ni vipofu pia kupata kuwajalia kuona, kukuona wewe na kuendelea kukuza maisha yetu ya kiroho na hasa imani yetu. Tazama wote ambao wamefungwa katika jela zetu. Mwenyezi Mungu amefungwa miili, hawajafungwa roho zao, hawajafungwa mawazo yao. Wasaidie kujitafuta katika maisha haya, hasa katika maisha ya baadaye, ili wasiwe wafungwa wa mawazo na wafungwa wa kiroho. Fungua roho zao zisitekwe na yule mwovu Shetani. Fungua roho zetu ambazo zimefungwa na huyo mwovu, ili nasi tusiwe wafungwa wa kiroho na wa kimawazo, ili tunapokuwa huru tuchague kufuata wewe uliyetangaza wazi ya kwamba umekuja kuwafanya vipofu kuona na wote walio wafungwa kufunguliwa kwao. Tufungue Yesu mwema, ili tusiwe wafuasi wa yule ambaye hakujitoa afe kwa ajili ya dhambi zetu, bali zaidi ya yote tuendelee kukufuata wewe kama unavyotuhimiza kuchukua msalaba wetu baada ya kujikatalia ya dunia hii, ili tukufuate kwa uaminifu na kwa upendo na unyenyekevu. Tembea manyumbani mwetu, sikiliza kilio ambacho kinatoka kule, kama vile Raheli alisikia kilio cha watoto waliouawa na Herode, akawa analilia kwa ajili ya nyoyo hizo za watoto ambao hawakuwa na hatia. Tunakulilia Mungu Mwenyezi, tembea manyumbani mwetu, simamisha maisha ya ndoa za wazazi wetu, ndugu zetu na marafiki zetu, za Wakristo wetu, wapatanishe katika pendo la kweli, ili isiwe ni kwa ajili ya kiburi wanashindwa kuishi wito wao, bali wasaidie kwa neema zako na nguvu zako, ili waweze kuheshimiana na kuwa waaminifu katika kile walichoahidi kwenye nyumba yako takatifu. Ili mama wanapopata changamoto za maisha, wasaidie kuweza kuwa na sikio la kusikiliza na kuweza kusameheana, maana popote palipo na upendo lazima pawe na msamaha. Tazama watoto wetu ambao wamechotwa na raha na anasa za dunia hii, na wengi wao hata wanapofika katika nyumba yako bado wamefungwa mawazo yao, ili kwamba hawafuati hata ushauri wanaopewa. Wabadilishe watoto hawa, na wale ambao wamelemewa na hata madawa ya kulevya, simu zetu zimetutenganisha nawe, na hasa yale yote ambayo tunayashuhudia katika dunia hii yamefanya nyumba zetu kuwa kama mjengo wa Babeli. Teremsha Roho wako Mtakatifu, okoa familia hizo, tujalie kupata mito ya ndoa Mito ya utawa wa kike na wa kiume nako